Mimi bwana, sihitaji mtu atakayeona mazuri yangu tu. Nahitaji mtu atakayeona mabaya yangu, lakini bado ataendelea kubaki na mimi. Kwa sababu kitu ambacho naamini, maisha bila makosa ni sawasawa na elimu bila vitabu.
Ni kweli, ni kweli umezungumza vizuri sana kaka Mpayo, lakini hayo yote tutayamaliza pindi tu tutakapofika mjini na kuanza kazi.
Ni kweli kabisa unachokisema
Ndio.
mama huyo.
Naona wakina baba.
Ndiyo mama.
Wanangu, naona mmependeza
Asante mama.
kwa kweli. Sasa hivi nashukuru Mungu kuona kuwa mwanangu umekaa umetafakari, umemtafutia ndugu yako kazi. Sasa umekuwa Mpayo mwanangu, ukaifanya hiyo kazi.
Ataifanya mama bila shaka, kwa sababu kakaangu ni mchapakazi sana, na ndio maana hata mimi ilipotokea nafasi punde tu nikamwaza yeye, kwa sababu najua uchapaji kazi wake. Sina mashaka naye juu ya hilo.
Basi sawa. Lile wazo lenu nimelitafakari kwa kina. Jana usiku nimelifikiria sana, nimepata majibu, japokuwa limechelewa. Ingekuwa limefika mwanzo ingekuwa vizuri zaidi, na hiyo ndio ilikuwa imesababisha nimechelewa kuzungumza na nyinyi, ila hatujachelewa. Naomba mwende mkazungumze na yule mwenyewe mwenzake, naamini kabisa kuwa atakubali.
Yaani kweli. Au unasemaje kuhusu hilo kaka Mpayo?
Mimi kwa upande wangu naona ni sawa tu.
Shikamoni.
Marahaba dada, mambo.
Poa.
Marhaba. Na ndio maana hata jana tulipokuwa tukizungumza niliona hili swala liko sawa kabisa. Lakini kitu ambacho mimi ningependa kusema zaidi, mtu wa kumsikiliza ni yeye huyo mtarajiwa. Kwa hiyo tumtangulize Mungu mbele, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi bwana nimepokea hiyo taarifa. Ya taarifa yenu na ni taarifa nzuri tu. Unajua swala la elimu bwana, hata serikali kila siku inajaribu kutia mkazo katika elimu ili watu wapambanue muono wa kujua kwamba nchi au dunia inaendaje. Kwa hiyo hakuna kitu nimefarijika kama nyinyi mlivyosema kwamba mnaenda kujitolea ili mke wangu mtarajiwa aende kusoma. Yaani najiona tayari nimeshaomba mbegu katika sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi nimelizia.
Tunashukuru sana, na mimi niseme tu, ama kwa hakika dada yetu atapata mume bora na si bora mume, kwa sababu mume bora ni yule anayependa maendeleo zaidi kuliko mapenzi.
Na mimi labda cha kuongezea tu bwana shemeji, niseme nakushukuru sana, na kingine nikwambie kuwa labda maji machafu hayawezi kuzuia mmea kukua. Ni swala la muda tu, ukifika na kama mna dhamira ya dhati na mna upendo wa kweli, umbali sio tatizo. Kuondoa shaka juu ya hilo.
Ni sawa, ni kweli. Mimi niwatie nguvu na vile vile niwape mwongozo ulio mwema, kwa sababu hata serikali kuna muda inakaa inawekeza fedha Kwa sababu ya watu wasome ili kufuta ujinga. Umeelewa sijui? Hakuna kitu ambacho kinaleta ujinga duniani kama kuto kujua kusoma. Na mimi mke wangu akisoma, inawezekana na mimi nikafuta ujinga kupitia yeye. Kwa hiyo kitu pekee ninachokiomba kwenu ni kwamba nendeni mkamsisitize, kwa sababu nimeshawahi kusoma, nimeshawahi kuona kwamba wasomi wengi sana wakisoma wanaamini watu pekee ambao wanaweza kumudu nao maisha ni wale wasomi wenzao. Ndio maana hata kuna bwana mmoja anaitwa Kaptelado aliandika kitabu akasema, mchumba asomeshwi, mchumba anasomeshwa cherehani. Basi haina shida, mimi nimelipokea.
Shemeji bwana. Basi sawa shemeji.
Basi sawa.
Sawa shemeji.
Haya, haina shida. Karibuni, karibuni sana bwana.
Asante.
Haya, haya. Haya ndugu yangu. Karibu bwana. Haya, haya, haya. Ah.
Najua kwamba wewe na kaka mmeongea ili mimi niende kusoma, lakini kiukweli kabisa mimi sitaji kwenda kusoma kwa sababu hiyo elimu ambayo mnaing'ang'ania nikasome haina maana yoyote kwangu. Madebe, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu kwa sasa hivi. Sasa mnavyong'ang'ania kwamba sijui nikasome, sijui niende huko mbali, wewe unahisi mimi nikienda huko kote mapenzi yetu yataendelea kuwepo hivi kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Unachokiongea kiko sawa, lakini ni kwa upande wako tu. Kwangu mimi hakiniingii kabisa akilini, kwa sababu nitakavyokuwa nimeenda mbali na wewe, sipo hapa kijijini, wewe unahisi nini ambacho kitatokea huko mbele? Mapenzi yetu hayawezi kushamiri Madebe, sana sana tu yatavunjika na kufa kabisa, kwa sababu tutakuwa mbali. Kwani haunielewi?
Lakini Kidawa, mimi kaka zako walivyokuja na hoja ya kusema kwamba wanahitaji wakusomeshe, nilifarijika kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni mwongozo kwenye maisha. Bado haitoshi, elimu inaongeza maarifa ili kuweza kujitegemea. Bado haitoshi, kuna kauli mbiu nyingi sana zilizungumzwa kuhusiana na elimu. Mimi ninachoomba kwa sababu tayari tumeshatoa barua, ni wewe tu kuwa na subira.
Sasa kama unasema kwamba elimu sijui ni kila kitu kwenye haya maisha sijui nini, kwa nini usinioe kwanza afu ndo nikasoma? Yaani nasoma huku mimi mke wako.
Mimi nitakusubiri Kidawa. Hivi kama niliweza kusubiri tumboni kwa mama yangu bila kuona kitu chochote miezi 9, bado haitoshi, nilivyotoka nikawa nasubiri kutembea. Nikakaa, ikafika wakati nikatembea, nikawa nasubiri kukimbia, nikakimbia. Sasa ikiwa nimeweza kuisubiri dunia kwa muda wote huo ili niweze kuitumia, nitashindwaje kusubiri kipindi kifupi tu cha wewe unasoma ili ukija nikuoe?
Kwa hiyo ni kweli utanisubiria?
Nitakusubiria. Na hata hivyo mimi kuna sehemu nitaenda, inawezekana kabla ya wewe kuondoka au wewe baada ya kuondoka, na nitaenda kwa ajili ya kujitafuta ili tuje kuiongeza thamani ya mapenzi yetu. Nikwambie kitu, kusoma kuna siku 195 kuingia darasani, lakini mwaka una siku 365. Kwa hiyo tuna muda mwingi wa kukaa pamoja, kufikiria kipindi cha likizo, kipindi cha mwisho wa wiki tutakutana na tutaendelea kuimarisha penzi letu. Kipindi hiko tunajinoa ili tuweze kuingia katika ndoa.
Basi kama wewe utakuwa umekubali, sawa, hamna shida, kwa sababu hata hivyo nilikuwa nataka nikusikilize utasemaje. Kama kakaangu ameamua na wewe umeafiki hilo, sawa, hamna shida, lakini naomba basi iwe kweli, naomba unisubirie kweli. So niende huko afu nirudi unikute umeoa.
Mbona unanipeleka nikakuoa? Kwani unachukia elimu?
Sio kwamba labda naichukia, yaani haina maana sana kama ulivyokuwa na maana kwangu.
Mimi basi nataka nikuoe ukiwa na elimu.
Kwa hiyo ulivyokuwa unanipenda kabla sina elimu ulikuwa unategemea nini?
Na nilivyoona ilivyokuja elimu nimeona kama bahati. Kichwa changu nilikuwa nategemea huko ninakoenda nikipata hela nikusomeshe.
Wewe
Mimi kwa leo naishi hapa rafiki yangu, nishachoka.
Niliyajua hayo na ndio maana sikutaka kuruhusu ufanye kazi mpaka mwisho kule.
Lakini mimi msingi pointi yako nimeielewa sana. Ila ndugu yangu, huko unapoenda mjini uwe makini na panya.
Panya?
Ndio.
Ni panya gani hao ambao unawazungumzia?
Hii unajua hapa kijijini sisi tuna panya wawili. Tuna panya buku na panya house. Lakini huko mjini ameongezeka Panya Road, ni mkubwa huyo kama nyumba. Anakula watu mpaka mapolisi wanaingilia kati. Kwa hiyo ombi langu, jitahidi kuwa na maadui ya design hiyo.
Ngusa, labda nikwambie kitu rafiki yangu. Kuna wakati huwezi kupanda mlima bila kupata adui wa kukukimbiza.
Huwezi kupanda mlima mpaka upate adui wa kukimbiza. Haya, umemaanisha nini?
Namaanisha kuna mtu anaweza akawa amepanga kukukomoa, lakini akajikuta anakusaidia bila hata kukusudia.
Bwana, maneno yake kumbe ni tamu, misemo yako nguli inanikosha kabisa. Basi sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu. Basi mimi nishachoka hapa sasa. Ondoke.
Basi sawa, lakini Ngusa, ingekuwa ni vizuri zaidi nikakupiga picha angalau niweze kupata kumbukumbu pale ambapo najua kabisa unakuwa haupo.
Unaweza kufuta wapi? Take selfie, take selfie.
Hii amenunulia mdogo wangu kwa sababu tu ya
Bwana noma. Wewe umo ushaweka Instagram, Facebook na kila kitu.
Hapana. Wanasayansi walipoweka mitandao ya kijamii hawakuweka bayana ni jamii gani ambayo wao wamekusudia,
Kumbe. Kwa nini?
kwa sababu wewe wakati upo bize unatafuta marafiki zako, kuna mwenzako yupo kwa ajili ya kutaka kuharibu ndoa yako, na hiyo ndio mitandao ya kijamii.
Bwana, kumbe mitandao ya kijamii na mambo mengi. Haya bwana. Mimi nimekuelewa sasa.
Basi sawa, mimi nafikiri huu ndio muda sahihi wa mimi nawe kuondoka, maana huwa huishiwi story wewe.
Wala wewe ukifika huko ukipata sehemu nzuri ambayo inafaa kuwa.
Ah, twende bwana, acha mambo yako.
Njoo, njoo nivute.
Wewe rafiki yangu, haya mambo gani sasa nataka kuyaleta? Eh?
Nilipoona padogo kumbe parefu, naumia sana.
Basi nimefurahi sana. Ndio maana hata Amina aliponiambia kuwa Ryan amekuja, sikutaka hata kusubiri.
Asante, hata mimi nimefurahi kukuona.
Bwana, mimi nimekuja kuona kwa sababu kesho natarajia kuondoka.
Oh. Mimi mwenyewe natarajia kuondoka kesho.
Kweli?
Kweli? Maana nimepata taarifa kuna msichana wa kazi na nilikuwa nina uhitaji, kwa hiyo nishampata, kwa kesho na mimi naondoka.
Oh, hivi shughuli zako umesema unafanyia Bukoba eh?
Yeah, Bukoba.
Sasa kwa nini tusingeongozana kesho?
Haina shida.
Kwani kesho unaondoka saa ngapi?
Nikuachie wewe, panga kila kitu.
Basi tufanye tuondoke kama saa 4 hivi.
Sawa.
Ushampata lakini msichana. Basi poa wangu. Utamsalimia Amina.
Mama, mimi nipo tayari kabisa kwenda kusoma na nimekubali kwenda shule. Lakini mama, kuna maneno ambayo nayasikia huko mitaani kwamba Madebe kaenda kuoa. Sasa mama, wewe unafikiri kama mimi nitasikia hizo story kwamba Madebe kaenda kuoa, mimi huko mjini nitaenda kusoma vizuri kweli?
Mwanangu, hii dunia ni pana sana, ina kila aina ya uchafu, ina kila aina ya usafi.
Sio kila unalolisikia unalibeba. Maneno mengine inabidi utafakari kwanza, kisha utapata jibu. Lakini pia Madebe ni mwanamume anayekupenda sana, na ndio maana aliposikia tu umepata nafasi ya kwenda kusoma, ameamua kujitolea kwenda kutafuta pesa kwa ajili yako. Hawezi kukusaliti. Sijui umenielewa mwanangu.
Hivi mama, unajua kwamba umbali wa watu hupunguza mapenzi? Leo hii mimi nipo mjini nasoma, Madebe yupo kijiji kingine kabisa cha tofauti na hiki ambacho ni cha kwetu hapa kijijini. Wewe unasema mama, nini kinachoendelea hapo katikati? Unahisi anaweza akanisubiri kweli? Alafu mama yule pale ni mwanaume. Mimi wewe sio kama unanielewa.
Umekata tamaa? Siku zote bahari ya mvivu huishia pande bovu mwanangu. Kaza buti, malengo yako yatatimia. Mimi naamini Madebe hawezi kukusaliti, anakupenda sana. Sijui umenielewa hiyo?
Sawa Superwoman. Maana hapo hatumalizana leo kama nikisema nibishe. Sawa Superwoman, nitaenda kusoma.
Asalamu alaikum ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Nilisimama hapa mimi ni kiongozi wenu mwenyekiti. Kwanza niwape hongera sana kwa kuweza kusogea katika tukio hili, lakini pia niwape pole wote ndugu wa marehemu na majirani kwa ujumla. Pigo hili limeweza kutugusa sote kama jamii kwa sababu ni msiba ambao umetokea ghafla. Hivyo basi tuliokuwa tunawasubiri ni ndugu au watoto wa marehemu ambao wameshatoka mjini na wamefika tayari. Hivyo basi mimi kama kiongozi wenu niseme tu, tunasema msiba siku zote huwaga hauna hodi. Kwa hivyo unavyokuja unakuja ghafla na uwezi ukawa umejipanga katika tukio hilo. Kwa hiyo yoyote aonyeshe ushirikiano, mwenye chumvi nyumbani, mwenye kuchota maji, mwenye kuokota kuni, ili mradi tu tuweze kuisindikiza safari ya ndugu yetu, na bado yamebaki masaa mawili tutakwenda kuupumzisha mwili wa ndugu yetu huko makaburini. Kwa hiyo ndugu zangu, tulie, tuumie, lakini tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea vyema. Asanteni sana.
Nimeenda kunyosha miguu.
Sawa mjomba, najua mpaka sasa hivi mimi roho yangu bado inanikereketa, inaniuma. Kila nikifikiria msiba umetokea na mjomba kapotea kama hivi, hajulikani alipo mpaka sasa, roho inaniuma sana. Na hata huko unapokwenda, na kuomba tafadhali kuwa makini. Kijiji hiki sio kama kile cha zamani. Hiki kijiji kimeharibika kabisa.
Kweli mjomba, hata katika matembezi yangu najaribu kuulizia, pengine tunaweza tukampata muuaji, maana mpaka sasa hata mwenyekiti hajui, serikali yenyewe tukiiuliza haijui. Ndio maana najaribu kutumia hata mbinu binafsi.
Ni vizuri, na napenda tu nikuhakikishie tena kwamba lolote utakalolipata huko basi ulifikishe hapa, tufanye kazi kwa pamoja.
Asante sana mjomba, baadaye basi.
Kuivisha maharage kupitia moto wa mshumaa inawezekana kama tu utakuwa na nguvu ya ziada. Nikuahidi kitu, na kwenda kupindua matokeo hata kama dakika 90 zitakuwa zimekwisha.
Ndabi. Nimeshakuwa msala wewe. Zangu.
Mimi kwa ramli yangu mwenyekiti, matatizo haya yanatoka mtaa wa pili huko.
Kijiji cha jirani huko tunakuja kufanya mauaji hapa. Kwa hiyo mwenyekiti, sisi tunakuomba ufanye chini juu, ili mradi tupate ukombozi. Leo mifariki hawa, kesho sisi je? Mwenyekiti, usikalie kimya bwana, mimi na uchungu kweli. Yametoka kwenye moto amekuja kwenye nani hapa. Wakurugenzi hao.
Hivi kwa nini unakataa mimi nisiende kuwazika kaka zangu? Unajua kabisa kwamba wewe ni kaka zangu mimi wa damu. Kwa nini unakataa? Mimi naomba
Hebu sikia, sikia. Nisikilize basi nikwambie. Kaka zako tumeshawazika. Na wewe utabaki humu mpaka nitakaporuhusu utoke, umeelewa?
Niache! Kuwazika ndo nini? Mimi ndo dada yao, mimi ni ndugu yao. Wale mimi ni kaka zangu. Kaka, naomba unielewe.
Hebu nisikilize. Nimekwambia hautotoka humu ndani mpaka mimi nitavyoamua. Alafu nafanya hivyo nikiwa na maana. Iko hivi? Naenda kutafutia chakula. Baki humu. Na nakufungia mlango, hakuna kutoka. Umenielewa?
Iko chakula chako hakina maana yoyote kwangu. Wale mimi ni ndugu zangu, nimekuambia.
Nimekwambia huwezi kutoka. Hivyo sihitaji tena makelele.
Ni lazima tena ni haraka sana Kidawa apatikane, kwa sababu Kidawa asipopatikana jamii itatuona sisi ni wazembe, na sisi kazi yetu ndio kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika kijiji, na macho yote wanatutolea mimi mwenyekiti. Sijui kama unanielewa vizuri. Tena afadhali umefika, haina haja ya kuchelewa, tuende tukazungumze vizuri ofisini eh. Kiukweli uhalifu bado unazidi kuendelea sana katika kijiji chetu, lakini kama tulivyoweza kuweka kikao kule ofisini, tumezungumzia haya na bado naendelea kuyasisitizia sana. Yaani napokea taarifa tofauti tofauti kutoka katika uongozi wa juu, na wanasema kwamba kwa yoyote atakayemuona mhalifu au atakayebaini kwamba mhalifu ni mtu fulani, basi atapokea zawadi nzuri tu. Kwa hiyo nimeona nilifikishe kwenu nyinyi polisi jamii, lakini na nyinyi pia muwe mawakala kwa wanakijiji wote, muwaeleze kwa yoyote atakayeonyesha ushirikiano katika hatua za awali atapokea zawadi nzuri sana kutoka katika uongozi wa juu. Kwa hiyo tuchangamke kwa pamoja, kijiji chetu kinaangamia.
Mi kiongozi, tuseme tu kwanza tumekuelewa vizuri na cha kukuahidi sisi tupo bega kwa bega na wewe. Swala tutalifanya na tunakuthibitishia tutalikamilisha, tunaina shida yoyote ile. Hakuna kinachoshindikana.
Sawa, tuwe na ushirikiano, sisi wote ni serikali moja. Nilikuwa naomba uniite Mwanaikaya.
Nisikilize nikwambie mzee wangu. Mimi nilikwambia mtonyo mmoja Kama siri tunakutokozea wewe kuhusu wale wapwa zako wale waje kufa wale wametolewa nsukule
Wamewekwa msukule, ina maana wako hai.
kutokana kwenye ukoo wenu nyinyi mnazungukana nyinyi ng'ambo ya pili kule.
Kwa hiyo naweza nikawapata mtaalamu.
Mimi ndo maana kijiji hiki natisha mimi, uhakika kabisa watakuja wazima wale.
Chonde chonde, niko chini ya miguu yako, nitakupa pesa yoyote ikiwa wale watoto wangu nitawapata akiwa hai, na hata lile eneo langu la shamba nusu mimi nitakukabidhi nikiwapata akiwa hai wajomba zangu.
Mimi nakuthibitishia hadi yule Kidawa yule atarudi yule.
Nakuomba fanya hivyo, nitakupa mimi chochote hicho.
Ile ufanye haraka Kidawa sija kafanya nyama yule.
Unajua wewe mpota, wewe unadanganya watu. Wewe binti amewekwa mzukule. Mara ndo mimi nakuangalia huyu wewe.
Nisikilize nikwambie, mjinga mkubwa wewe. Kwanza unanikosea, mimi siitwi Mpota bwana. Mimi naitwa Mpoka. Na mimi nikwambie kitu, nina makalama. Nina ulisi mimi kwa mambo haya. Kutoka Kolelo huko. Mjinga mkubwa, mimi ndo kwa watoto nsukule, wale wametolewa nsukule watoto wale.
Ah, kama wewe kweli noma, sema wewe mtoto yuko wapi?
Kidawa. Kidawa akatolewa nsukule wewe, mbona unakuwa kama una akili maswali yako unaniuliza uliza wewe?
Kidara kae kwa nzukule. Wewe unadanganya umma, shida yako mtapeli mzee watu. Na mimi nakukumbusha kitu kimoja. Siku moja utakuja kupata aibu kwenye jamii, mama yangu amba mchanga. Wewe utapata aibu, watu watajua kama sio mganga kweli wewe, huna lolote.
Wewe umelewa wewe. Yaani umekunywa mapema kweli leo. Kama umeniankia mimi vile hizo pombe.
Mchumie tembele niende mishika hela nikapike.
Nani kuchumia tembele? Kwa kashifa zote ulizitoa wewe hapo. Yaani mimi uona ni tusi kweli kisirisiri, sema wewe hujui tu. Na kwa taarifa yako mimi siuzi tembele mchana huu. Kuna kunde hizo umeziona hizo? Sikuuzii wewe.
Sasa natoa hela.
Nenda sokoni.
Baridi wana kitu gani? Wewe unajua kisa najua siri yako na bado muda wa kukumbuka utafika tu, mama yangu nakwambia.
Mwangalie miguu ilivyoenda upande vile. Yaani wewe hata kucheza mpira wewe huwezi.
Wewe miguu yako imenyoka. Mbwa wewe.
Kazi kutwa kunywa pombe asubuhi wewe. Mjinga wewe.
Haya majani tu naenda kununua sehemu nyingine.
Hivi wale walioteketeza familia kina Mpayu mpaka sasa hivi bado hawajajulikana?
Wajulikane wapi? Serikali yenyewe imefuatilia, hamna chochote. Yaani kiukweli hii hali inanisikitisha sana, na hiki kijiji sasa hivi kimekuwa yani ni cha kushangaza. Mimi mwenyewe mpaka naogopa, na huyo Kidawa yenyewe hatujui kama yupo hai au amekufa. Yaani kiukweli mi naomba tu ukaeke mambo yako sawa, uje unifuate na mimi niende huko huko mjini.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja niende nikaeke mambo sawa, kisha nitakufuata, kwa sababu mimi mwenyewe nishaogopa kabisa na hiki kijiji. Yaani mambo yashakuwa ni mengi sana.
Sawa, nitashukuru sana.
Hivi mnaichukuliaje familia yangu? Nyinyi kama serikali mnataka mimi niishi katika mazingira gani? Nyumba imechomwa moto, mpo wangu kapotea, wajomba zangu wameuawa, lakini nyinyi kama mwenyekiti na serikali yako mmekaa kimya, hamzungumzi lolote wala hata mshituki. Hivi mnataka mimi niishi vipi? Mnataka familia yangu yote iteketee? Basi haya, bora sasa mniue na mimi, labda ndio mtalizika na serikali yenu. Kitu kidogo mpaka leo mmekaa kimya serikali.
Mzee wangu, kwanza mimi nikupe pole sana kwa huu msiba ambao umeweza kutokea, Lakini pia kama kiongozi wa serikali, naomba nikutie moyo sana kwa msiba ambao umetokea. Mungu awalaze mahali pema peponi, wote safari yetu ni moja. Lakini mimi kama kiongozi wa serikali nimeamua kulifikisha katika uongozi wa juu ili waweze kunipa ulinzi katika kijiji chetu kwa ajili ya kuwatafuta hawa ambao wanaofanya uhalifu katika kijiji chetu. Ni swala ambalo hata mimi limenigusa sana, na ukitazama pia kijiji kizima wananitolea macho mimi kwa lolote ambalo linatokea. Mimi ni binadamu, lakini jitihada nazifanya ili tubaini, na wakipatikana hao wahalifu, sijui nikwambieje, lakini ni moyo unaniuma sana, kwa sababu hao waliofariki ni kama familia yangu mimi, na hiki ni kijiji changu. Kwa hiyo masuala ya kesi za mauaji mara nyingi huwezi ukayafosi na majibu yake ukayapata kwa haraka. Kesi zake huwa zinafuatiliwa taratibu. Kwa hiyo naomba uwe na subira mzee wangu.
Kwa hiyo mnachukulia kawaida tu, watu wamekufa, watu wanafanyiwa udhalimu hapa, nyumba imechomwa, nyinyi bado mnachukulia kawaida, mnasema bado mtafuatilia, mtafuatilia mpaka lini? Mpaka tuishe wote? Mwenyekiti, wewe na serikali yako hamko makini. Mimi nasema hili lazima lazima mlifanye kwa haraka. Mimi nitaishi vipi hapa? Au mnataka na mimi mnione nimekufa ndio mtafurahi eh? Ikiwa wewe umesema wewe mwenyekiti, wewe ndio utalifuatilia. Sasa hivi umeshasema serikali kuu. Sasa mwenyekiti, nakwambiaje, wewe na serikali yako kama mtashindwa kulifuatilia hili, mimi nitalifanya kwa uwezo wangu.
Lakini huko unafika mbali mzee wangu.
Yaani afu maji yenyewe yamebaki kidogo tu jamani.
Na leo ameenda mbali. Ha?
Hivi jamani, kuna mtu yeyote ambaye ana taarifa za Kidawa? Yaani kiufupi nasikitisha sana. Yaani familia yao inateketea mpaka naogopa. Alafu ukizingatia ni familia moja tu. Na sijui kwa nini inatokea hivi.
Unajua ni muda mrefu mpaka watu washaanza kusahau.
Yaani mtihani mkubwa sana ndugu yangu.
Nataka nipate nafasi japo kidogo, nipate kusema nawe kidogo mama. Naumia, naumia, mimi sijakuona.
Jamani.
Shemeji yule. Haya tena nendeni mkazungumze. Wanapendana. Ndio uchote haraka haraka tena akitoka kuzungumza na mchumba wake kule tuondoke.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, naona uko unachota maji.
Maji yenyewe leo yamekauka, yako mbali vibaya.
Ya, nafikiri kwa sababu ya jua kali.
Kweli.
Jua limekuwa kali sana. Sasa nilikuwa nataka nikwambieje, shemeji yako Madebe leo anakuja.
Kweli?
Kwa hiyo nilikuwa nataka ukishamaliza kuchota maji uje nyumbani umwandalie chakula. Si unajua anatoka mbali eh? Atakuwa na njaa.
Basi usijali. Lakini anajua kama Kidawa hayupo.
Kuhusu Kidawa sikumwambia chochote, si unajua ni jambo la kushtua. Ila nasubiri akisharudi atakuja kujua kila kitu.
Basi sawa, ngoja nifanye chapu nije nimwandalie. Poa.
Baadaye.
Haya, poa.
Ndugu yangu, kwanza hongera sana kwa kwenda mjini kupambana. Lakini pia pole kwa haya ambayo yalotukuta hapa kijijini. Mimi kiukweli nimeguswa sana kwa sababu ilikuwa ni ghafla tu.
Ukashangaa nyumba ya Mama Kidawa inaungua moto. Lakini baadaye kwa ajili ya, yani kwa kwenda kukagua mle ndani, uliopatikana ni mwili wa Mama Kidawa tu. Kidawa hakuonekana. Haukuonekana mwili wake. Ni kifo ambacho kilishangaza jamii nzima. Kilishangaza sana. Na kila mmoja ambaye aliyeweza kufuatilia kile kifo au aliyejihusisha kutaka kujua kwamba kwa nini kimesababishwa hiki kifo au kimesababishwa na nini, naye pia aliweza kuteketea. Baadhi ya vijana wengi sana wamekufa kwa sababu ya hilo. Tumekaa kwenye fumbo kubwa sana.
Sasa mimi ninachojiuliza kitu kimoja, kipindi hayo matatizo yote yanatokea na yametokea, nyinyi serikali mmesaidiaje hii jamii ambayo iliwazunguka kuhusiana na hayo matatizo?
Mimi nadhani unajua kazi ya serikali ni kusaidia wananchi. Mimi mpaka leo bado nalaumiwa kiukweli na kijiji, lakini sina jinsi. Mimi ni binadamu pia, lakini napambana sana kutaka kujua mhalifu ni nani, ili tutakapokuja kumbaini mhalifu, sidhani kama anaweza akawa salama.
Kwa hiyo maana yake kwamba hiki kifo kikifuatiliwa tu mtu anafariki. Mimi naona yani mpaka sasa hivi nakosa ile takwimu nzuri ya kuelewa nini unazungumza wewe kama mimi. Na hili tatizo nyinyi mmejawa sana usiasa. Unajua tofauti ya wanasiasa na wanasayansi. Wanasayansi wanafanya yasiyowezekana ili yawezekane, tena wanayafanya kwa vitendo. Kwa sasa hapo nyinyi kama serikali mnalisaidiaje hilo na mlipambana kwa kiasi gani ili jambo liwezekana kutafuta usalama wake, kwa sababu haiwezekani nyumba inaungua, watu wakifuatilia wanakufa, na serikali mpo, mlichukua hatua gani? Sasa unasemaje umelifuatilia? Umelifuatilia au mmetaka watu waendelee kuangamia kupitia hilo tukio?
Hapo ndugu yangu unakuwa kama unaitukana serikali.
Unisaidii wewe, mimi ndugu yangu, lakini sioni msaada wako ili eneo. Kwa mimi nikuombe wewe kama ndugu yangu, nisaidie katika hili, lakini sio haya masuala kwamba nyinyi serikali mnapenda sana rushwa. Yaani linapotokea tatizo kama hili mnasimama katika eneo la rushwa tu, rushwa tu, sijui mpaka lini? Kwa sababu hili litakuwa liwezekane. Mimi najiuliza kitu kimoja, kwa mfano yule angekuwa ndugu yako au ingetokea upande wetu sisi, mpaka sasa hivi ingekuwa umeshamjua mhalifu na umeshajua nini kimetokea kati yetu na nani anayehusika na kwa nini.
Mimi nilipambana sana, na hata mpaka leo ninavyokuambia napambana sana, kwa sababu jamii nzima imekuwa inanitolea mimi macho. Nashindwa kuelewa ni nani ambaye anasababisha hiki kifo au hivi vifo. Bado sijampata, lakini bado serikali tupo katika uchunguzi. Endapo tutakapombaini mtuhumiwa ambaye anafanya hivyo, hataweza kupona.
Sasa tangu nyumba kuungua moto ni muda mrefu mpaka sasa hivi, nyinyi bado mnafanya uchunguzi tu, mnachunguza tu. Lini tutapata utatuzi wa hili? Maana serikali kulaumiwa ndio eneo lake. Sasa hebu niambie, ni lini tutapata ufafanuzi wa hili? Na wewe ndio kiongozi wa kijiji hiki, haiwezekani usimjue mhalifu. Sababu ya nyinyi sasa itakuwa haipo, kwa sababu hili litakuwa liwezekane. Mimi najiuliza kitu kimoja, kwa mfano yule angekuwa ndugu yako au ingetokea upande wetu sisi, mpaka sasa hivi ingekuwa umeshamjua mhalifu na umeshajua nini kimetokea kati yetu na nani anayehusika na kwa nini. Lakini kwa sababu familia nyingine na nyinyi mko madarakani, basi mnadharau tu,
Sasa huko ndugu yangu unakuwa unaitukana serikali, sio vyema, sio vyema.
mnakula rushwa. Mimi situkani serikali, mnakula rushwa tu.
Eh, bwana mama vipi?
Safi,
Unaenda wapi sasa?
ndipo kwenye mizunguko.
Nisikiza, chana mizunguko. Huu mguu ulikuwa kwako wewe unajua. Ngongo mmekisu. Mpenzi wako Kidawa yuko nyumbani. Anavyoongea na wewe sasa hivi yupo hatua za mwisho kwenye kuifungua na uchungu, ndio maana nimeamua nikufuate.
Ina maana alishakuwa mjamzito?
Hii angalia, wewe unataka maelezo baada ya ndio kwenye majibu kwanza. Fanya haraka atakufa yule.
Yupo geto kwako eh?
Eh.
Basi uache nifanye huo mpango ili tumpeleke hospitali.
Ah, kimbia.
Ngoja nimwae ndugu yangu.
Kimbia sasa. Wewe za mjamzito nakwambia mtu ana uchungu, uchungu wa jino. Hapo sasa fanya haraka mpuze. Sio. Hii kulikoni? Huyo ndo usafiri ambao wanakuja kumbeba huyo.
Ni ndugu yangu huyu, mtu muhimu.
Mbona tumpata nini mbona kwa boya?
Mama, hebu ingia haraka ndio ukamsaidie. Ingia haraka. Nenda kamsaidie.
Wewe tumeongea nini? Mbona vitu tofauti? Muda mwingine wewe inabidi utumie akili zako, sio ampelekeshe. Ah, mkashi. Baridi. Vipi? Mtoto wa kike wa kiume?
Poleni sana jamani, mgonjwa hali yake ilikuwa ni mbaya sana, mpaka dakika hii mama pamoja na mtoto wote wamefariki.
Tume. Kwa hiyo nimeamini siku maji yakipanda mlima ndio jicho pafuka ingali naona. Ah, simoya mwishoni uharibu bwege kweli. Tajua wenyewe. Jinga hili lina akili kweli, naomba vitu vingine na vitu vingine. Hili inakuwa ndefu tu. Nisikize nikwambie ndugu yangu. Mimi leo nataka nikwambie ukweli wote. Mimi sikuwahi hata siku moja kutembea na mpenzi wako Kidala. Na niliamua kumficha kwa sababu moja tu, matatizo ambayo amekutana nayo. Na ukweli wa mambo, mimi sina mahusiano yoyote kimapenzi na mtu wako. Sikuwahi kwa hivyo. Ila iko hivi, ile mimba ya ndugu yako tena wa damu Mkango. Na sijui kwa nini amua kufanya kitu cha ajabu kiasi hichi. Imeniuma sana. Na wewe ulikosea, uliamini mno ndugu. Umesahau kumwamini.
Basi sawa, lakini sasa kinachoendelea hapa Ngusa, kikweli kabisa nashindwa kabisa kukielewa kakaangu. Kiukweli kabisa mimi nakuelewa sana wewe, lakini kuna muda nikikutana naye ananiambia maneno makali kiasi kwamba mpaka naogopa.
Swali limekaa vibaya hili. Lakini mimi ngoja nikwambie kitu kimoja Kidala, mdogo wangu, sawa? Wewe tambua kwamba makali ya wembe hawezi kupasua kuni hata siku hii moja. Baki katika msimamo wako ule ule, kwa sababu wewe ukitetereka tu unaharibu mfumo mzima wa maisha yako, kitu ambacho utakuja kujutia. Umeelewa?
Kuelewa na kuelewa, lakini sasa yani unajua sina hata amani hapa kijijini sasa hivi. Kokote ninapopita, yani ananiwinda. Unajua kuniwinda?
Ni kuonyesha msimamo kama nilivyokuambia, kwa sababu dhamira mpumbavu inaanzia kwenye maneno kabla haijafika kwenye vitendo. Yule tushamjua ni nani ni mpumbavu. Sasa kama wewe unajua mpumbavu, basi jaribu kukaa naye mbali. Umeelewa?
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa. Naenda hapo kisimani nikachote maji kidogo.
Haina shida. Mimi fanya hivi, chota maji ni baadaye mimi napita nyumbani mwambie mama anakuja kupiga kidogo.
Hamna shida.
Au sio?
Hamna shida kaka, nitakuwekea.
Haya Kidala.
Aya, baadaye.
Wanadamu wabaya sana. Wewe baki na msimamo wako, sawa?
Sawa Kangusa.
Ah, Kidawa.
Naona ulikuwa unanisubiri.
Na nilijua kabisa kwamba umekwenda kisimani, kwa hiyo nilijua utapita njia hii. Ndio maana nilikuwa nakungoja. Unajua Kidawa, wewe ni mwanamke mzuri sana, tena hauna mfano hapa katika kijiji chetu. Nataka nikueleze kitu kimoja. Mmea wenu wa mapenzi tayari umeshanyauka. Madebe ni ndugu yangu wa damu kabisa. Madebe hayupo tena, ameondoka na amekwenda mjini kwa ajili ya kuoa. Si muda mrefu utasikia kwamba Madebe ameoa. Na sikuwa nahitaji nikupoteze katika ukoo wetu. Natamani uwepo katika ukoo wetu. Kama Madebe alishindwa kukuoa, mimi nitakuoa na nitakufanyia kila kitu ambacho unachokihitaji. Kama ni mashamba au vitu gani sijui, mimi nitakufanyia tu. Lengo langu nahitaji unikubalie ombi langu. Mimi nakupenda sana wewe.
Ah, kumbe. Basi sawa, naomba nisaidie kushusha hii ndoo ili tuongee vizuri.
Kweli.
Mshenzi mkubwa wewe. Tena nasema hivi. Tena naomba nisikilize vizuri mwenyekiti. Kuanzia leo hata kama ukiniona barabarani nipite kama haunijui. Mimi nakuheshimu kama mwenyekiti. Kwani haujitambui wewe? Madebe si ndugu yako kabisa wa damu? Narudia tena, hili swala ukiendelea nalo nitalifikisha nyumbani. Mshenzi mkubwa wewe, hata haya hauna. Inabidi unitengenezee mwembe hapo nje kabisa.
Kweli hapa inabidi nikutukulie tenga zima nikuletee.
Yaani kakaangu hapa tengeneza mwembe kabisa hapo nje.
Lakini mimi nikwambia kitu kimoja Kidawa. Unajua siku zote vita ngumu ndio inapelekwa na jeshi hodari. Tujifunze kwamba vikwazo ni njia. Umeelewa? Maana yangu kwamba yote unayoyapitia haya, ipo siku moja utakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Kilikuwa kabisa kangusa hapo nisema unanitia tu moyo mdogo wako, lakini hapo kwenye kuja kuwa mtu mkubwa sio kweli ndugu yangu.
Hapana.
Hebu niambie, mimi na tumbo hili sasa hivi naenda kuwa mtu mkubwa wa wapi? Zaidi tu ya kuishia hapa kijijini na kulea mtoto, maisha mengine yaendelee.
Hapana, hapana. Unajua mimi kama siwezi kufanya vitu vyote kama nilivyokuwa. Unajua kuna napata uoga kiukweli. Yaani changamoto inanifanya nishindwe kufanya kitu chochote kwa sababu anayetuongoza njia ndo anayetupoteza. Kwa lazima nitumie akili nyingi sana, ila tusubiri. Akisharudi Madebe kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi mpaka bado hapatikani kwenye simu?
Hapatikani na sijui ana shida gani, ila mimi na imani atarudi tu na kila kitu kitakuwa sawa.
Kakangu Sau labda ndo kaenda kuoa kama nilivyoambiwa kipindi kile.
Wewe usiamini maneno ya watu bwana.
Moja, kwa sababu kuna watu waliochukia watu kwa sababu ya maneno ya watu. Kumbe watu waliochukia walipaswa kuwashukuru. Umeelewa?
Haya bana, lakini sasa hivi kakangu umekuwa mstaarabu, umeacha pombe ya tungi tungi.
Hapo kwanza mcheke kidogo. Ngusa hawezi kuacha pombe, lakini mimi huwaga naangalia sasa hivi naenda kuzungumza na nani. Ninapokuwa nakuja kuzungumza na wewe ni mtu nakuheshimu sana, siwezi kunywa pombe kwa sababu pombe inabadilisha akili. Hivyo naweza nikafanya kitu kingine tofauti kabisa, alafu baadaye nikaja kujutia baada ya pombe kuisha.
Basi kakaangu, mimi nakushukuru sana kwa msaada wote ambao unaendelea kunipa na umenipa.
Njia sahihi ya kulipiza kisasi ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Epuka kufanya maamuzi ukiwa una hasira, maana utakuwa una tofauti na mlevi alienda kuomba kula kwenye kampeni. Hauwezi kushinda. Madebe, nielewe shauri zako.
Kuleta unyonge kwa wanyonge, huu ni unyonge uliopitiliza.
Una maana gani?
Ngoja
Ah, ndio sio tunafanyaje wewe, acha ujinga. Tume hili lishakuwa tatizo, mtu na ndugu yake mwenyekiti. Bomu iliyotengeneza litalipuka kijiji kizima. Wao mtajua wenyewe, mimi hadi nishamaliza nishakufikishia.
Haya, hapa dada mweupe.
Ndugu mwenyekiti, ulituahidi kuwa utatuongezea wauguzi, lakini mpaka sasa hivi bado wauguzi wako wawili tu na wamama wajawazito wanakufa. Tunataka kujua ni kwa sababu gani mpaka sasa hivi hamna huduma yoyote, na muuguzi mkuu tayari ana duka kubwa sana la dawa, na tukienda hospitali dawa hatuzipati. Tunataka kufahamu juu ya hilo mwenyekiti.
Hapo.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mi kero yangu ni moja tu ya kuhusu maji hapa kijijini. Ulipokuja kuchukua kura zetu, ulituambia kwamba ili tatizo litaisha kabisa. Sasa nashangaa imepita miaka 3 hatuoni utatuzi wa aina yoyote. Sasa tunataka kujua ni lini utatufungia mabomba katika mitaa yetu ili tuweze kuondokana na kero hii. Au mnasemaje?
Wana Magole oye! Wana kijiji oye! Kwanza nimefurahi sana kwa hoja zenu na maswali yenu. Nafikiri makofi hayatoshi, naomba mjiongezee makofi. Nataka niyajibu maswali yenu kwa hoja. Nitaanza kujibu swali la dada mweupe hapa, amezungumzia huduma za afya kiujumla, yani hospitali. Kiukweli mama zetu mnapata shida sana, hususan kipindi cha kwenda kujifungua. Tunapoteza viumbe vingi sana, na hii yote ni kwa sababu ya wahudumu. Lakini niwahakikishie tu kwamba mwenyekiti wenu nimepambana vya kutosha. Hivyo basi serikali yetu inatuagizia wauguzi wanne katika hospitali yetu ya kijiji. Mwisho wa mwezi huu watakuja kuanza kazi. Makofi kwa hilo. Nataka nijibu swali lako pia kuhusiana na masuala ya maji. Tayari wakurugenzi wameshapokea oda yetu na hivi karibuni wanakuja kuanza kuleta maji. Kwa hiyo maji yatakuwa yanamwagika.
hapa. Niache nimpige ndugu yangu. Niache ndugu yangu mimi. Niache nakwambieni.
Wewe kamata huyu, kamata, kamata. Kamata, kamata huyu.
Huyu hafai kabisa kuwa mwenyekiti huyu. Huyu hafai kuwa mwenyekiti katika kijiji hiki. Huyu anafaa kuwa katika kamati ya mauaji, kwa sababu hata familia ya mfai huyu. Huyu ndio amehusika katika kuua huyu. Ndio amehusika. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yaani yeye ndio ameua wote. Ndio amesababisha pesa yangu kila amekufa.
Hafai kabisa. Niache nimuue ndugu yangu. Ni ndugu yangu, nitaka kumuua. Muuaje huyu? Muuaje huyu?
Muda mwafaka kuzungumza kuhusu hili. Hem, nieleze, wamezungumza nini huko mahakamani?
Wewe acha tu. Mwenyekiti pamoja na wenzake wamehukumiwa kifungo cha maisha.